Yeah, as I told you before kwamba hii ni Afro Youth Conference na youth ni vijana. Vijana wenyewe ndo kama sisi hapa, akiwemo Mr. Roger. Huyu ni kijana ambaye anasoma ndani ya chuo cha elimu ya biashara. Mr., habari yako?
Sawa ise.
Naona wewe ni kimoja kijana ambaye umejitokeza katika zoezi zima la Afro Youth Conference. Maybe wewe ni mtu ambaye unatoa influence kubwa, labda waelezee hii Afro Youth Conference inahusiana na nini ili waweze kulitambua hili swala zima la Afro Youth Conference.
Kwanza kabisa nitoe shukurani kwa washiriki, viongozi, public speakers ambao wameweza kujitokeza katika event ya Afro Youth Conference 2023. Naposema Afro Youth Conference, I mean that kwamba ni event ambayo inakwenda kufanya kuwa connect vijana katika masuala ya innovations, kufanya training, inspiration. As usual tunakwenda ku share experience. Kutakuwa na public speaker tofauti tofauti ambao watawajuza vijana ambao wameshiriki katika event ya Afro Youth Conference 2023. Itakwenda kuangazia katika masuala ya uongozi, so washiriki wote watapata elimu kutoka kwa public speakers ambao ni developed kwenye upande wa leaderships, watapata experience au watapata nasaha kutoka kwa watu ambao ni wanasiasa, watakwenda kuwaeleza ni nini changamoto ambazo zinawakumba vijana wengi ambao wanaanza kuchipukia katika politics. So ma politician watakuwepo ambao ni wabobezi, pia wanakwenda kufundishwa masuala ya afya. Masuala ya afya, I means kwamba watakwenda kupewa elimu ya afya, lakini pia watakwenda kupewa elimu ya jinsi gani wewe kijana ambaye unajiandaa kuwa kiongozi baadaye katika nchi ya Tanzania kwa ujumla unaenda kufuata misingi ipi. So wanaenda kupewa life experience ya maisha ya siasa yanavyokuwa. So as usual, sambamba na hilo, wanakwenda kufundishwa, kupewa elimu ya ujasiriamali, jinsi gani wewe kama kijana wa sasa unakwenda kufanya nini au njia gani uzifuate ili uweze kujiwekeza na kuweza kufikia malengo yako kama kijana. Nadhani kiufupi hapo nitakuwa nimeweka the big meaning ya Afro Youth Conference 2023.
Basi sawa, kwa sababu tunaenda kujifunza na wewe pia utakuwa ni mhusika mkuu katika zoezi hili la Afro Youth Conference. Basi nikutakia siku njema, tukutane huko ndani.
Shukrani sana.